Pole na majukumu kiongozi.
Nashukuru sana.
Mambo yanaendaje?
Taratibu, namshukuru Mungu.
Kama unavyofahamu siku ya leo wananchi wengi walikuwa wamekusanyika maeneo ya mahakama pale kwa ajili ya kupata hitimisho kesi ya Mdude Nyagali. Sasa wewe kama mwananchi, kama Mtanzania, kama kijana, kwanza una mtazamo gani juu ya hii kesi?
Mimi binafsi mtazamo wangu ni haki itatendeka. Ukisoma andiko la Zaburi 121 linaeleza, lakini pia nilipoingia kwenye chumba cha mahakama siku ya leo, Mdude mwenyewe alikuwa ni mtu mwenye sura ya bashasha na ametushangaa kuona watu wengi wana huzuni, wamehuzunika. Mama mmoja amelia sana, lakini Mdude amesema mfurahi, na amemwambia mama, futa machozi, shangilia, mimi niko upande wa Mungu na upande wa Mungu hatujawahi shindwa. Kwa hiyo kesi ya Mdude ni kesi ambayo kama ambavyo tunaona serikali ya Magufuli ilikuwa ni serikali ya kidhalimu, serikali ya uonevu. Kwa hiyo tunaamini Mdude ameonewa, lakini kwa sababu ni swala la kimahakama, mahakama itafuata taratibu zake na itatenda haki. Kwa hiyo haki ya Mdude ipo, ingawa tunaona inazidi kusogezwa mbele, inacheleweshwa kwa maana nyingine. Kwa hiyo Mdude Nyagali atakuwa huru, mahakama itakuwa inatenda haki, lakini pia tuendelee kumwombea na tuendelee kumtia moyo. Siku ya tarehe 28 imetangazwa pia ni siku ambayo hakimu amesema ameahirisha siku ya leo kwa sababu ya sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake. Siku ya tarehe 28 tuhamasishane wananchi wa Mbeya na sehemu nyingine wapenda haki, tujitokeze kwa wingi kama ambavyo imekuwa siku ya leo. Nadhani Mdude Nyagali atakapoachiwa itakuwa ni sherehe kubwa, si kwa Mbeya bali kwa Tanzania na dunia kwa ujumla.
Sasa masuala ya haki, mara nyingi wananchi wamekuwa wakiwaachia viongozi, wamekuwa wakiwaachia viongozi wa vyama hasa vya upinzani.
Ndio.
Lakini tumeona kuna baadhi ya vijana kama ninyi mna mwamko wa kuja kuangalia kuona haki na inatendeka kwa kijana mwenzenu. Una kitu gani cha kuambia vijana wengine juu ya haya masuala ya haki, hasa ukizingatia mwamko wa vijana wengi bado ni mdogo?
Kwanza vijana tunatakiwa tuhamasishane. Kuna wale ambao tunatambua kinachoendelea na kuna wale wasiotambua. Kwa hiyo sisi tunaotambua tunatakiwa tupambane kuhakikisha vijana wenzetu wanajua haki na wanajua misingi yote ya haki. Ndio maana mimi ni muumini wa kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, maana naamini ndio mwarobaini wa matatizo yote haya. Kwa maana hiyo mtu mmoja anaweza akaja kutokana na katiba yetu ilivyokuwa mbovu akafanya nchi kama kijiji na kikundi ambacho anaweza kiongoza anavyotaka. Tumeona Magufuli alivyoifanya nchi hii. Wananchi tulikuwa tunaogopa hata kutoka na kuzungumza lolote ambalo si haki, kwa sababu ya katiba inayompa rais mamlaka na nguvu kubwa kuliko raia wengine. Kwa hiyo nahamasisha pia vijana tuendelee kuhamasishana, kuelekezana haki zetu za msingi, na pia tudai tume huru ya uchaguzi, tudai katiba mpya, maana hayo yote yatakuwa ndio mwarobaini wa matatizo ya Tanzania.
Shukrani sana, shukrani sana.